Lakini pia sasa tukija kuangalia na wewe ile risiti unapokuwa unaitoa kuna gharama ile karatasi, si ndio? Umeuza risiti ya shilingi 50,000. Kwa hiyo ushauri tunaotoa pale, mtu amekuja amenunua pipi ya shilingi 50, vitu vidogo vidogo vile, kiberiti cha shilingi 100, kile unaweza ukawa umerekodi tu pembeni, usitoe ile risiti, lakini baadaye jioni ukaja ukavijumlisha vitu kwa pamoja ukatoa risiti moja, sawa? Ndivyo ambavyo hivyo vitu vidogo vidogo unaweza ukafanya kwa design hiyo, kwa sababu unaweza kujikuta unatumia pesa nyingi kununua karatasi kuliko kile unachokiuza. Maana ukitoa kila karatasi kwa pipi ya shilingi 50, unakuta una gharama ya karatasi ni kubwa kuliko ile shilingi 50 unaipata kwenye nini? Kwenye pipi. Kwa hiyo ndo ushauri wetu ni hivyo, lakini hakikisha kila bidhaa unaokuwa unaiuza unatoa nini? Unatoa risiti. Unapaswa kutumia mashine ya kutolea risiti ambayo ile milioni 11 kwenda juu kwa mwaka, ukija ukivunja vunja utapata ni shilingi 30,000 na kama 136 kila siku. Kama unaweza kuuza kiasi hicho, jua una sifa ya kutumia mashine. Na mashine ziko za aina mbili kwetu sisi wafanyabiashara wa kawaida. Kuna mashine ile ya button ambayo tumezizoea tunasema EFD, lakini kuna mashine ambayo sasa hivi unatumia simu, unakwenda una simu janja, unaweka application kwenye ile simu janja, alafu unakuwa na ka printer kadogo kwa ajili ya kuprint receipt. Na maana receipt yako unakuwa unatoa kwenye ile simu yako. Unaingia kwenye ile application, unaandika taarifa za mnunuzi, alafu baadaye kuna sehemu ya kuprint, una print kale ka printer kanatoa receipt. Na hizi mashine pia zina bei tofauti tofauti. Sasa wewe utaangalia ni ipi utahitaji na ipi inakufaa kulingana na mazingira yako na aina ya biashara yako unayo ifanya. Lakini zote ni nzuri na zote sisi kwetu zinatumika na zinaleta taarifa sawa sawa. Ile ya printer gharama zake inaweza kuwa 550,000, 70, 580,000 na inacheza humo, lakini ile nyingine inafika hadi 200,000 au 250,000, haizidi hapo. Kwa maana sasa wewe utaangalia ni ipi utakayohitaji. Lakini pia utofauti wa hizi mashine mbili ni kwamba ile ya button ukishainunua ndio umemaliza, utakuwa unaingia gharama tu ya kurekebisha endapo itakuwa imeharibika. Ila ile ambayo nimesema ni application unaiweka kwenye simu, ile unakuwa unachangia kila mwaka. Ilikuwa ni 40,000 kila mwaka ile application ambayo umeweka kwenye simu. Kwa tofauti yake ni hizo mbili. Kwa hiyo wewe utaangalia sasa ni ipi ambayo wewe itakufaa na unahitaji, utanunua kulingana na wewe utakavyohitaji. Hiyo ndo mashine ya kutolea receipt. Unafanya biashara ukaja ukapata tatizo, aidha umeugua, umeona, au tatizo lolote lile, au mtaji umeporomoka, ukafunga ile biashara yako. Aidha umefunga moja kwa moja ama umefunga kwa muda fulani. Tupe taarifa, tukupe utaratibu mzuri wa nini cha kufanya. Ukifunga bila kutupa taarifa, ukafanya biashara yako, kumbuka siku tu kule unaendelea kusoma, ukakaa hata mwaka mmoja, miwili, mitatu. Ukija kwetu sisi, tukiingiza ile majina yako matatu kwenye kompyuta ama tukiingiza ile tini yako namba, hata kama ukisema ni wadanganye au ukasema nilikuwa niko Njombe niende Mbeya, niwaambie sikuwahi kuwa na biashara. Ukishaingiza tu yale majina yako matatu ama tini yako, taarifa zako zote zitakuja kwamba huyu ni fulani fulani, alisajiliwa sehemu fulani, tini yake iko sehemu fulani, biashara yake ni fulani, alikadiriwa mara ya mwisho siku fulani, kodi alilipa mara mwisho siku fulani, tangu hapo hajalipa tena mpaka leo, madeni yake ni haya, penalti yake ni haya. Mfumo unakuwa umetengeneza wenyewe. Umeshaona? Sasa hiyo ni changamoto. Umefunga biashara, njoo tupe taarifa tukuelekeze. Utatuandikia barua ya kufunga biashara, au sisi kuna vitu tutakuhitaji. Kitu cha kwanza tutasema tuletee. Cha kwanza tutaingia kwenye mfumo tuangalie unadaiwa au hudaiwi. Sawa? Kwa sababu cha kwanza lazima uwe haudaiwi. Kama una deni tutakuelekeza namna ya kulipa, alafu ndo tufunge. Utatuletea tini original ile ya biashara. Tutakubadilishia, tutakupa ambayo sio ya biashara. Umeshaona? Utakuja na barua kutoka serikali za mitaa, kama ambavyo unafunga biashara, ofisi ya serikali ya mitaa inapokutambulisha kwamba mtu huyu tunamtambua anafanya biashara eneo letu, na ukifunga vile vile unasema amefunga tena afanye biashara eneo letu. Cha tatu utakuja na pia halmashauri wataandika biashara kwamba mtu huyu leseni yake ya biashara imesimamishwa, hafanyi tena biashara. Baada ya hapo tutaweka kwenye faili lako, tutafunga na sisi kwenye mfumo pia tutasimamisha. Hapo ndo inakuwa iko sahihi, lakini ukisimamisha hivi hivi utajikuta una madeni baadaye ambayo atakuja kusumbua kuyalipa. Na madeni yakishakaa huku kwenye mfumo, ndugu zanguni, hamna mtu anayeweza kuyafuta. Hata sisi TRA hatuna mamlaka ya kufuta deni. Madeni yanafutwa bungeni. Kwa hiyo ukija mtu akikwambia una deni, umeona, akikwambia unapaswa kulilipa, ni sisi ambacho tunaweza kukusaidia ni unafuu wa kulilipa lile deni.
Ambao tutakaa mezani tutazungumza ni namna gani uilipe kwa namna ambayo hautaathiri biashara yako na hutaumia. Lakini kufuta, sisi hatuna mamlaka ya kufuta madeni yoyote yale. Madeni yatafutwa makao makuu. Sisi tunaandika mapendekezo. Mnasema deni hili lifutwe kwa nini? Tutasema huyu alikuwa ni mfanyabiashara wetu, sasa amekufa. Kwa hiyo deni lake haliwezi likakusanyika kwa sababu hayupo, kafa. Umeshaona? Kwa hiyo ni vitu kama hivi. Kinachotakiwa kufanya, unatupa sisi taarifa, alafu pia unawasiliana na yule wakala aliyekuuzia ile mashine kwa ajili ya kwenda kuirekebisha. Ushaona? Lakini cha kwanza taarifa iwepo. Kwa sababu kuna baadhi ya watu unakuta wanakuwa na mashine wapo, hatoi risiti. Mkimkuta hajatoa risiti anakuambia mashine ni mbovu. Kuna wengine tumeshawakuta hivyo wanasema mashine ni mbovu, ni kweli mbovu lakini hajatoa taarifa. Pale kuna makosa. Lakini kuna mwingine anasema mashine ni mbovu kisingizio tu. Hatoi risiti kwa makusudi, anasingizia mashine ni mbovu. Sasa nikija mtu kama mimi najua kutumia mashine, nitakuuliza mashine yako iko wapi? Utanipa mashine pale. Nitajaribu kutoa risiti mimi nitakuta inatoa. Tutapeana nini? Kutakuwa kuna adhabu. Kwa hiyo tusifanye hivyo. Kama imeharibika kweli, sema, tupe taarifa, na kuna utaratibu utawasiliana pia na yule wakala. Wakala kuna kadi huwaga anajaza, tunasema job card, ambayo mule ataelezea ile mashine ina shida gani na mashine ile itapona kwa muda gani. Na muda huo mashine ambayo inakuwa imeshaharibika, umepeleka kwa fundi anarekebisha, unatakiwa yale mauzo yako yote uyaandike kwenye kile kitabu cha risiti ya mkono. Sawa? Maana mtu akija dukani mpe risiti ya mkono. Alafu mashine ikishapona, yale mauzo yote uliyoingiza kwenye kitabu cha mkono unakuja unatolea risiti, unarekodi kwenye mashine sasa. Ndivyo ambavyo inatakiwa ifanyike. Sio kwamba mashine imeharibika basi utoi kabisa risiti mpaka mashine ije ipone. Hapana. Asipotoa risiti, adhabu zake, adhabu nitakayosema inaunganisha makosa haya yote ninayoyataja hapa. Kosa la kwanza, una sifa ya kuwa na mashine lakini hauna mashine. Hiyo ni pia ni kosa. Tumeshaelekezana hapa kwamba kama una mauzo kuanzia milioni 11 kwenda juu kwa mwaka, sheria inasema kwamba unatakiwa kuwa na mashine ya kutolea nini. Haufahamu mashine unapataje na nini, wasiliana na sisi tutakupa utaratibu unakuwaje. Kosa la pili, una mashine lakini hautoi risiti. Kosa la tatu, una mashine lakini unatoa risiti ambayo sio sahihi. Unatoa risiti ya uongo. Umemuuzia mtu bidhaa za shilingi 100,000, unatoa risiti ya shilingi 10,000. Unauza bidhaa za shilingi 500,000, unatoa risiti ya 350,000. Ule ni udanganyifu, ni kosa ambalo na yenyewe ni hapa hapa. Kosa la tatu, kuichezea ile mashine. Kama unavyofahamu sasa hivi tuna utandawazi, masuala ya kidigitali. Huku mtaani pia kuna watu waliosomea mifumo wengi. Anaweza akachukua ile mashine yako wakaichezea namna ambayo inakuwa inapeleka TRA taarifa za uongo. Hilo na lenyewe ni kosa ambalo sasa hilo kosa litakupata wewe pamoja na yule ambaye amechezea hiyo mashine na kufanya inapeleka TRA ofisi za uongo. Au ni makosa, na makosa hayo faini yake ni adhabu ya kiwango cha chini kabisa, faini yake ni shilingi milioni 2, lakini haitazidi milioni 4. Kwa hiyo ni milioni. Kama haujatoa risiti au umefanya kama hivyo nilivyoelezea hapo, faini yake ni shilingi milioni 2 ama 20% ya kiasi cha kodi kilichopotea kutokana na kosa wewe ambalo ulifanya, chochote kitachokuwa kikubwa kati ya hivyo viwili, ama kifungo cha miaka 3 ama vyote kwa pamoja. Ushaona? Kwa hayo ndo adhabu ya aidha kutokutoa risiti, kuchezea mashine, kutoa risiti za uongo, hizo ndo adhabu zake. Yako tofauti na jinsi ambavyo ulikadiriwa, njoo tupe taarifa. Tuambie bwana, mimi biashara yangu kipindi nakuja kukadiriwa nilisema hivi, tulikadiria mauzo yangu kwa siku ni shilingi 20,000. Mimi sasa hivi mauzo yangu ni shilingi 25,000. Yapo nimetabasamu kwa sababu ni ngumu sana kwetu sisi kufanya hivi, lakini ndicho kinachotakiwa kufanyika. Au nilikuja nilikadiriwa mauzo ni shilingi 20,000, sasa hivi mauzo ni shilingi 10,000. Unakuja unatupa taarifa. Sasa wengi sisi wanaokuja ni wale ambao mauzo yashuke. Mauzo yakiongezeka watu hawaji. Mauzo yakiongezeka biashara imekua, unakuja unatoa taarifa, tunarekebisha. Mauzo yameshuka pia unakuja. Kuna mwingine amefanya biashara, amekuja amekadiriwa kodi yake vizuri tu, kafanya biashara yake mpaka mwezi wa 10, wangapi, wa 12, kitu alichokuwa amekadiriwa ni tofauti na uhalisia wa biashara ulivyokuja kuenenda. Na maanisha kwamba yale makadirio yake yalikuwa ni makubwa. Kwa hiyo sasa yeye haji kutoa taarifa kwetu sisi, anakaa mpaka mwakani. Alafu mwakani akija anasema jamani, imenikalia kodi kubwa sana, imeniumiza, nimekula na mtaji. Nishaona ile ni kitu ambacho hakitakiwi. Biashara yako imeshuka, njoo utuambie tufanye marekebisho.
Biashara yako imekua, njoo tuambie tufanye nini marekebisho. Lakini pia biashara ikikua bila kuja kutupa taarifa pia na yenyewe si sahihi na ina madhara pia. Madhara yake utakuja wayaone pale ambapo maafisa wakatoka ofisini wakasema twende sasa tukatembelee biashara za walipa kodi tuone walichotueleza ni sahihi. Umeona? Watakuja kwako wewe duka lako, ulisema ulikadiriwa, ulisema unauza, mimi nauza vitenge peke yake, au nauza ni duka la madawa peke yake, si ndio? Na mauzo yangu ni shilingi 5,000 kwa siku. Wenyewe akija pale siku hiyo, kumbe mtaji wako umekuwa hujatoa taarifa. Huko ndani umeshaweka madawa, umeshaweka vipodozi, duka limejaa na mauzo yako yameongezeka. Umeshaona? Pale moja kwa moja kwa haraka haraka itachukulia kama wewe ulivyokuwa unakuja mara ya kwanza ulitoa taarifa ambazo sio sahihi. Umeshaona? Ndio maana nasema biashara ikikua tupe taarifa.
You are watching Digital News Tanzania.